Ya baada ya wananchi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam kuvamia mabasi ya mwendokasi wakionyesha ghadhabu yao kutokana na ile hali ya mabasi ya mwendokasi kutofanya kazi jinsi wanavyotarajia. Bana, kuna viongozi tofauti tofauti ambao wameamua kupaza sauti kutokana na hali hii. Sasa ikumbukwe ya kuwa kumekuwa na figisu figisu ya kuwa tarehe 29 Oktoba kutakuwa na maandamano nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche amepaza sauti kwenye mitandao ya X ambapo ameandika chapisho pale, lakini kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa hii ni hali ya kuleta hamasa ya vurugu miongoni mwa wananchi nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa John Heche ameandika chapisho ama ameweka chapisho kwenye mitandao ya kijamii ya X na kuandika hivi: Power concedes nothing without a demand. It never did and it never will. Akaendelea kusema hivi, kitendo cha hao watu kukimbiza na kupeleka magari hata kama ni kiuni bila mipango wala uendelevu wake kinatufundisha mambo kadhaa wananchi wa Tanzania. Sasa ameweka vipengele vitatu hapa. Kipengele cha kwanza amesema tukiamua na tukawa na nia moja, hakuna nguvu yoyote inaweza kutushinda. Pili, akasema wananchi mkiamua kudai maisha bora, kukomesha wizi, ajira, maji, umeme, ulinzi na hata kukomesha utekaji, hakuna anayeweza kuwazuia. Alafu kipengele cha tatu akaendelea hivi, wananchi tukiamua kudai mfumo huru wa uchaguzi na mahakama zinazotenda haki, tutafanikiwa na watawala watapiga magoti. Alafu akasema tuendelee kudai nchi yetu kwa nguvu zote kwa sababu ni yetu sote. Tudai haki ya maisha mazuri kwa sababu dhahabu ni zetu sisi sote. Tanzanite ni yetu wote. Hakuna anayestahili maisha mabaya na machache maisha bora. Tuamke. Alafu akaposti picha ya basi, yani mwendo kasi. Sasa hii ni chapisho ambalo limeonekana lina ukakasi fulani, kwa maana kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa hii ni hali ya kuleta hamasa ya kufanya vurugu. Sasa kwenye chapisho hili ambalo limefanywa na John Heche kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kuwa imejaa ukakasi fulani, ambapo wengi kuna wale ambao wanamsapoti John Heche, wengine wanamchamba, wanasema kuwa bana, hii haifai. Sasa kuna baadhi ya comments ambazo zimeshushwa kwenye timeline ya makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche, na ni chapisho ambalo limefanyika katika mtandao wa X, akaunti yake rasmi. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Mnana Mluba anasema hapa wananchi wa Kimara na Mbezi wameamua wao kukimsha kwa kero ya usafiri wanayopata. Wanasiasa mmeshaanza kuchukua hii kama fursa na mtaji. Acheni umma uamke wenyewe, nyie wanasiasa sio watu wa kuamini hata kidogo. Leo tungemwamini Mbowe, Msigwa, Bulaya, Lipumba, tungejuta. Alafu Rashid Mogere anasema sasa Heche, wananchi wakiamua wafanye hayo yote, nyinyi si mtakufa njaa, maana mtakuwa hamna pakula tena. Alafu Lea Molela anasema msiingize siasa hapa, watu walijipambania wenyewe bila wanasiasa. Chadema punguzeni kuparamia kila kitu. Alafu Pascal M anasema sasa nafikiri wananchi mmeona nguvu yenu na kutambua kuwa nyie ndio mnatakiwa kuliendesha taifa lenyu wenyewe. Viongozi wawe walinzi tu wa rasilimali za taifa na kuzipangia matumizi ya kimkakati na si vinginevyo. Tambueni sio kila kiongozi ni mwema, wengine ni wezi mmewachagua. Alafu Ngozi ya Nyerere, yani huyu anajiita Ngozi ya Nyerere, anasema kuwa hapo Kimara kuna wananchi wachache sana, ila wameweza kudai haki yao na wameipata. Wamejifunza kitu kikubwa sana na walivyo wajinga jana ndio fujo zimetokea leo, mabasi yapo barabarani, ina maana kila kitu kinawezekana. Count on me brother, 29th October natoka, wacha nikafe nikidai haki.
Kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Mvule ni leo anasema sakata la mwendokasi limetuonyesha kuwa tukipambana haki itapatikana Oktoba tarehe 29, tendeni. Alafu huyu anajulikana kama GMMY anasema tukimalizana na hayo tunarudi kudai katiba mpya. I hope ndani ya mwezi itapatikana. Hamenya Sanya anasema mwaka huu watajua sana, wachague wenyewe kusuka au kunyoa. Na maanisha wafute swala la uchaguzi lisiwepo au waendelee na uchaguzi wao wa mchongo. Kazi kwao. Hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche. Sasa John Heche kuna chapisho ambalo amelifanya kwenye mitandao ya X, na kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa hii ni hali ya kuleta hamasa ya uchochezi miongoni mwa Watanzania. Kikumbukwe ya kuwa jana kulikuwa na vurugu mechi katika maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, pale ambapo wananchi walicharuka na wakaamua kupura mawe wakitarget mabasi ya mwendokasi. Sasa hii ni hali ambayo imepelekea serikali kutangaza ya kuwa kuna yale mabasi tayari wameshaleta katika sehemu husika Dar es Salaam na viungani kuhakikisha kuwa wananchi wamepata usafiri wa kuaminika na vile vile ule usafiri ambao utawawezesha kufanya 1 2 3 kwenye maisha yao. Kwa hiyo John Heche amepeana vipengele vitatu, anasema tukiamua na tukawa na nia moja, hakuna nguvu yoyote inaweza kutushinda. Alafu ya pili akasema wananchi mkiamua kudai maisha bora, kukomesha wizi, ajira, maji, umeme, ulinzi na hata kukomesha utekaji, hakuna anayeweza kuwazuia. Ya tatu anasema wananchi tukiamua kudai mfumo huru wa uchaguzi na mahakama zinazotenda haki, tutafanikiwa na watawala watapiga magoti. Sasa kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa kuna ishu hii ya Heche kufanya hamasa ya watu kuleta vurugu nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimejaribu kudadavua na angalau nipate kujua hali halisi kile ambacho alichochapisha kwenye mitandao ya X makamu mwenyekiti wa Chadema muite John Heche. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na ucomment hapo chini uniambie unajihisije kutokana na tamko la makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche kutokana na ile hali ya wananchi kurushia mawe ama kupiga mawe mabasi ya mwendokasi katika maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam.
Mimi ndo nilikuwa nayo.
Ipeleke gerezani. Unasikia?
Gerezani kumetulia.
Kumetulia, askari wapo.
Eh?
Ipeleke.